Vipi, karibu kwenye Fashion Fact kupitia YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia. Nafasi yako ya kuweza kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion, huu ndo wakati wake wa wewe kuzipata hizo info. Apart from that, unapata nafasi ya kuweza kujifunza vitu vingi ambavyo vinahusiana na fashion. Yes, cha kufanya wewe chukua karatasi na peni kisha uwe una note kila kitu ambacho nakwambia siku ya leo, kwani nitatoa darasa huru la nini cha kufanya ili uonekane uko fashionable when it comes to fashion. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo ya kwamba leo nitakuwa natoa darasa huru, natoa tip tofauti tofauti ambazo wewe unatakiwa kuzifahamu ili mwisho wa siku sio unaenda kombo when it comes to fashion. Jambo la kwanza ambalo nataka nikwambie, fanya shopping yako kwa kufikiria future. Yaani unajua kabisa kwamba kuna wakati itatokea event, kuna wakati itatokea shughuli. Yaani usiwe na utaratibu wa kufanya shopping ukisikia event inafanyika, kwani kuna wakati mwingine event huwa zinakuja ghafla au shughuli unaipata ghafla na unatakiwa kuhudhuria. Hivyo kwa wewe mtoto wa kike, hakikisha unakuwa na magauni klasi hata matatu kwenye wardrobe yako ili inapotokea event uende na usionekane kihoja kwa kuvaa nguo ambayo haiendani na shughuli husika. Hivyo hakikisha kwenye wardrobe yako unakuwa na nguo mbili tatu ambazo hizi ni kwa ajili ya kutokea tu. Wasichana wengi wanaamini ya kwamba ili waonekane wamependeza na kuonekana wanavutia, basi ni kuhakikisha wanaonyesha asilimia 99 ya viungo vyao nje au wanavaa nguo za nusu utupu uliopitiliza. Hapana, hili si kweli. Kifashion, ili uonekane uko attractive, basi hakikisha unaonyesha one body apart at a time, yani unaonyesha kiungo kimoja kimoja, at least that could make sense. Yani unakuwa unacheza na statement, lakini kuweka maungo yako yote wazi ili na kuhisi ya kwamba unakuwa umependeza ukifanya hivyo, hapana, hiyo ni fikra tofauti. Ili upendeze, basi hakikisha unaonyesha kiungo kimoja kimoja. Kama leo utavaa miniskirt, basi hakikisha juu unakuwa umejikava vizuri ili watu wengine waweze kuconcentrate na kwenye mapaja yako, nguo uliovaa pamoja na kiatu ambacho utakivaa, lakini sio yale mambo ya kuziba tu sehemu chache chache na kuamini ya kwamba umekuwa umependeza. Hapana. Looking good and feeling attractive shouldn't base on how naked you are. Wasichana wengi wanaamini ya kwamba ili waonekane wako vizuri wakati wanatoka usiku, basi ni kuvaa zile nguo ambazo wao wenyewe unaona kabisa hawako comfortable. Na kifashion tunakwambia kitu kimoja tu, kama unataka kwenda dance na washikaji zako au labda unataka ku have fun na marafiki zako, basi hakikisha unavaa nguo ambayo itakuwa comfortable, kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukiwaona wadada wengi club na sehemu tofauti tofauti nyakati za usiku wakiwa wamevaa nguo ambazo haziwafanyi wao kuwa comfortable, badala yake wanakuwa muda mwingi wanautumia kwenye kushusha nguo lakini sio kucheza. Hii ni mbaya, na kwenye fashion unaonekana kabisa umefanya fashion mistake kwa sababu hujazingatia ya kwamba unatakiwa kuwa comfortable na kitu ambacho unataka kukivaa. Take time when you buy clothes, yani hakikisha unachukua muda wako kukagua nguo ambayo unanunua au hata wakati mwingine necklace na accessories tofauti tofauti. Tumia muda wako kuangalia kila angle, mbele, nyuma, pembeni, kulia na kushoto, kisha ndio uchukue hiyo nguo au hata accessories ambayo unataka kuinunua. Mara nyingi watu wengi wamekuwa na haraka haraka pindi wanapotaka kununua nguo. Yaani utakuta mtu anafika dukani anajichukulia tu as long as amepima kwenye shingo na kuona inamtosha, basi anaamini ya kwamba hata kwenye hips na sehemu zingine itamkaa sawa. Hivyo kwa wewe ambao unataka kwenda kununua nguo sasa hivi, hakikisha una take time katika kuhakikisha nguo ambayo unanunua itakukaa vizuri. Je, mkanda ni rafiki kwako? Na kuuliza wewe dada hapo ambaye unanitazama sasa hivi, je, kwenye wardrobe yako una mkanda? Hakikisha kwenye wardrobe yako unakuwa na mkanda, kwani ukiwa na mkanda wakati mwingine unaweza kukusaidia, kwani mara nyingi mkanda huwa unakupa muonekano tofauti. Small details matter when it comes to fashion. Kwa hiyo mwanadada ambaye labda una gauni yako na unahisi haikukai vizuri, lakini utakapovaa mkanda inaleta wonders au inaleta kitu cha tofauti. Hivyo hakikisha kwenye wardrobe yako unakuwa na mkanda, kwani mara nyingi huwa una lift up muonekano wako. Hivyo kwa hiyo mwanadada, hakikisha kwenye kabati yako unakuwa na mkanda na kuslay. Naweza nikakuuliza kitu kimoja kwa wewe mwanadada hapo, ulishawahi kujaribu kuvaa nguo ya kiume? Wakati mwingine kuvaa nguo ya kiume inakuletea muonekano wa tofauti. Na mara nyingi kwa wewe mwanadada ambaye unanisikiliza sasa hivi ni ya kwamba unapovaa nguo ya kiume unakuwa more comfortable kuliko hata nguo zenu za kike mnazovaa wakati mwingine. Hivyo ukiona kuna wakati umekosa nguo ya kuvaa, jaribu kuvaa hata nguo ya boyfriend wako, ya kaka yako au hata ya mshikaji wako wa kiume, kisha ukatoka, kwani huwa inaleta statement ya tofauti when it comes to fashion. Hivyo nataka nikuonyeshe tu baadhi ya picha za wakina dada ambao wamevaa nguo za kiume na wanaonekana smart. Kama Nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba nitakuwa natoa tips tofauti tofauti kwa wadada ni namna gani ambavyo wanaweza ku look fashionable na wasionekane washamba when it comes to fashion. Jambo jingine ambalo nataka niwaambie ni ya kwamba hakikisha kwenye wardrobe yako unakuwa na pochi at least tatu, yaani pochi tatu. Unakuwa na pochi size small, unakuwa na medium pamoja na large. Pochi hizi zitakusaidia kubeba vitu tofauti tofauti na nyakati tofauti tofauti. Hivyo kwenye kabati lako hakikisha unakuwa na pochi zako tatu, ambapo muda wowote, wakati wowote, chochote kinapotokea basi unakuwa na pochi hizi, kisha ukaonekana unakwenda na trend au kuepuka kubeba mifuko isiyokuwa na lazima, na wakati mwingine zile chakala chakala kutupigia kelele. Kuna msemo unasema ya kwamba natural iachie misitu, na mimi nataka nikupe moja kati ya kitu ambacho nataka ukifahamu ni ya kwamba kwenye kabati lako wewe mwanadada, hakikisha unakuwa na statement shoe, yani kiatu ambacho kitakuletea statement au kitaleta conversation kwa watu, yani hata ukipita nacho mtaani watu wawe na conversation juu ya kiatu ambacho umekivaa. Mara nyingi statement shoe huwa inaleta attention. Yes, unataka attention, basi hakikisha unakuwa na hicho kiatu, kwani wakati mwingine unaweza ukasema mimi leo najisikia kuvaa rangi ambazo zimepoa, let's say black on black, jeans ya black, t-shirt ya black. Hivyo ukivaa kiatu chenye statement kitakuletea muonekano mwingine wa tofauti. Hivyo kwa wewe ambaye unapenda fashion, basi hakikisha kwenye kabati lako unakuwa na statement shoe. Ni wakati wa don't do it. Ni kitu gani ambacho hutakiwi kufanya? Yes, leo nitazungumza na kina kaka ambao wao wanavaa necktie wakati wa kwenda ofisini. Yes, nikwambie tu ya kwamba necktie valia kwenye shughuli, lakini sio wakati unaenda ofisini. Ofisini vaa long tie basi uonekane na wewe ni smart, lakini mambo ya kuvaa necktie ofisini hapana, hivyo vitu tuviache. Kwa wewe ambaye unavaa necktie, hakikisha necktie yako unavaa ukiwa unaenda kwenye event au kwenye mahafla zingine mbalimbali au kwenye shughuli zingine mbalimbali, lakini when it comes to kwenye ofisi, no, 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 don't wear necktie, bali vaa tai ndefu, kwani tai ndefu ndio inaendana na mazingira ya kiofisi. Lakini hizi necktie, ndugu yangu, tuzivae kwenye maharusi na sehemu zingine, tusionekane wa kushamba au tusionekane tunataka kwenda extra kwa kuvaa vitu ambavyo havihusiani na sehemu. Wenyewe wanakuambia dress according to location. So wewe ambao unavaa necktie ofisini, naomba uache kuanzia leo. Sikutaji jina, lakini next time huenda nikataja majina ya watu ambao wanaboronga au wanavaa vitu ambavyo haviendani na sehemu husika. Asante kwa time yako toka mwanzo mpaka sasa tumekuwa pamoja kwenye Fashion Fact, nikitoa nafasi au nikitoa details na vitu gani ambavyo unatakiwa kufanya ili usifanye mistake when it comes to fashion. Yes, I hope umepata nafasi ya kujifunza vitu vingi kabisa kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Yes, asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere kwa kuhakikisha location yangu inakuwa ya kizazi kinoma noma. Pia asante za kutosha kwa Black Mamba Fadhili. Yes, unaweza kumfollow kupitia Instagram page yake ambaye ni Fadhili Tenson. Pia unaweza kunifollow mimi kupitia page yangu ambayo ni Andasone Dicksone. Kumbuka ya kwamba ukiwa na chochote au kama umekutana na kitu chochote ambacho kinahusiana na fashion, usikose kunitag, iwe ni Facebook, Instagram au Twitter @AndasonDicksone. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni @CloudsMedia. Mimi na wewe tutakutana tena next week, same time and same place.